Bwana Yesu asifiwe sana. Neno letu linasema namna ya kuomba sala ya Baba yetu na ikaleta matokeo kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi wanaielewa sala ya Baba yetu na huwa wanaisali kama sala tu, yaani kama vile ile sala iliyoandikwa kwenye gazeti, upite tu na sali, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Unasali ukiwa mwilini. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unasali ukiwa huku ndani, haumaanishi unachokiomba. Unasema tu naomba Baba yetu, au umepiga magoti kwa sababu umeshaikremisha, umepiga magoti kwenye kitanda chako, unaomba tu Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Hivyo, lakini you don't mean kile unachokitamka, na wala huoni matokeo juu ya hiyo sala unayoiomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Sala Baba yetu ni sala ambayo imebeba kila kitu. Haleluya. Imebeba vitu vizito kwenye maisha yetu. Unapoomba sala hii, hakikisha unaomba na ilete matokeo kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunasema hivi kwa namna gani? Hakuna siku tunaomba sala hii na isitupe matokeo sisi wenyewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema hakuna siku ambayo tunaomba sala hii na isitupe matokeo kwenye maisha yetu. Yaani huwa hatuombi bora mradi tumeomba. Tunaomba ili tupate matokeo kwenye kile ambacho Mungu ameweka ahadi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Sasa siku ya leo nataka tuone ni namna gani, jinsi gani unapoingia kuomba sala ya Baba yetu na ilete matokeo kwenye maisha yako. Uache ule ukawaida wa kuzoea kuiomba sala hii ya Baba yetu kwa namna ya kawaida, alafu hakuna matokeo yoyote ambayo unayapata kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Na kuna madhehebu mbalimbali ambayo wanaomba, yani wenyewe wamesha claim, wanaiomba tu. Akilala, akitaka kulala usiku anaomba, lakini hamaanishi anachokiomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimetoka kukwambia sasa hivi mawasiliano ni njia kubwa ya kufanikisha mambo katika maisha yetu. Haleluya. Mawasiliano ni njia kubwa inayofanikisha mambo mbalimbali katika maisha yetu. Leo huwezi ukaamka tu pasipokuwa na mawasiliano. Kwenye kila unachofanya lazima uwe na mawasiliano. Utaamka asubuhi, utawasiliana na ndugu yako, utawasiliana na aliye karibu yako. Unataka jambo fulani, utawasiliana na aliye karibu yako. Nataka kwenda sehemu fulani na kuacha, naomba ubaki na familia na nini. Umeacha maagizo tayari. Hayo ni mawasiliano. Bwana Yesu asifiwe sana. Na matokeo ya mawasiliano, ina maana yule mtu ambaye umemwachia maagizo anayasikiliza yale maagizo na anatenda kile ulichomwambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Kwenye mawasiliano kuna mawasiliano ambayo yanaleta positive impact na kuna mawasiliano yanayoleta negative impact. Kuna mawasiliano yanayoleta matokeo chanya na kuna mawasiliano yanayoleta matokeo hasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Ninaanzia huku mbali ili uweze kujua ni namna gani sisi wanadamu tunazungumza na Bwana, tunawasiliana na Bwana. Ndio maana ninaanzia mbali ili twende kwa pamoja, na ninatamani masikio yako ya ndani yaweze kupata kuelewa hiki kitu kwa upana sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika jamii, katika familia, katika maeneo mbalimbali, makazini, kwenye huduma, sehemu yoyote ile, mawasiliano ni jambo la msingi kwenye maisha yetu na ndio linaloleta matokeo mbalimbali kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa inategemeana na mawasiliano ambayo mnawasiliana ni mawasiliano ya aina gani. Mawasiliano ambayo ni mazuri yanaleta matokeo mazuri. Mawasiliano ambayo ni mabaya yanaleta matokeo mabaya. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kama sisi wanadamu tunaweza kuwasiliana, na tena sio tu kuwasiliana kwa namna ya kawaida. Kuna makabila. Haleluya. Kuna makabila Wasukuma wanaweza kuwasiliana Kikisukuma wakaelewana, si ndio? Huku Tanga kuna wakina nani? Wazigua, Wapare, Wasambaa. Kwani Wazigua sio Watanga? Sio? Ni wa wapi? Morogoro? Si Wazigua ni watu wa Tanga? Hii jamani. Unajua mimi mamangu kazaliwa huku, sasa nashindwa kuelewa unaponiambia Wazigua sio watu wa Tanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna Wabondei, si ndio? Sasa Wabondei wanapozungumza wao kwa wao wanaelewana kile kilugha, si ndio? Ukienda Upaleni kule Wapare wanazungumza lugha zao, wanaelewana, ni mawasiliano. Lakini lugha ya taifa kwa kawaida ni Kiswahili, tunazungumza tunaelewana kama hapa sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna namna ambayo mawasiliano ni lazima kuwe na maelewano baina ya watu wawili au kikundi cha watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa hali ya maisha yetu tunajua kabisa duniani hatujaja wenyewe. Duniani Mungu ndo ametuumba na ametuleta kwa ajili ya makusudi maalum. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama Mungu ametuleta duniani kwa ajili ya makusudi yake, ina maana ni lazima tujue kuwasiliana na yeye ili kuleta matokeo kwenye ufalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunawasiliana vipi na huyu Mungu ili tuweze kuelewana na kuleta matokeo katika maisha yetu, katika ufalme wake? Tunawasiliana vipi na huyu Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Yohana sura ya 4 mstari wa 23 na wa 24 unasema, lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba atawatafuta watu kama wao wamwabudu. Mstari wa 24 unasema, Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina maana kama ni kabila, Mungu anataka tuwasiliane kwa kabila la rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuendi naye kwa lugha tu hii ya namna ya kawaida. Tunatakiwa kuwasiliana naye kwa rohoni ili tuweze kujua anataka tufanye mambo gani ambayo yatatuletea matokeo kwenye ufalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Natamani uwazime masikio yako. Ninatamani masikio yako yapate kuelewa point by point ili uweze kujua pale unapofanya mawasiliano wewe na Mungu unafanya mawasiliano kwa namna gani. Na kama kuna rafiki yako pembeni anasinzia, mwambie wewe feri na kuacha. Angalia usije ukamletea Mungu hasara. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kuna mwenzako anasinzia pembeni, yani hakikisha unakuwa mwakili mzuri wa Bwana. Haleluya. Mwambie feri na kuacha. Na matokeo yake unaweza ukaleta matokeo mabaya kwenye ufalme wewe. Maana usikii hata kile ambacho Mungu anataka kusema na wewe. Haleluya. Mungu ni roho, nao wamwabudu yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Mungu ni roho, Mungu sio mwili. Kwa hiyo tunapofanya mawasiliano naye, hatufanyi mawasiliano naye kwa namna ya mwilini. Tunafanya naye mawasiliano kwa namna ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Chochote kile unachotaka kuzungumza na Mungu, usizungumze na Mungu kwa namna ya mwilini. Kwa sababu yeye sio mwili, yeye ni roho. Ukizungumza naye kwa mwilini hata kusikia na hamtaelewana. Unaposema naye kwa namna ya rohoni ndipo ambapo mnaweza kuelewana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Kwa katika maisha yako kuanzia sasa anza kubadilisha mfumo wa maisha yako. Kama ulikuwa unawasiliana na Mungu kama gazeti, unasali sala kama gazeti, hiyo gazeti ni namna ya mwilini, hauwezi kupata matokeo. Unazungumza na Mungu kwa namna ya mwilini, Na Mungu yeye ni roho, sio mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Anataka tunapofanya mawasiliano naye, tufanye mawasiliano naye kwa namna ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Narudia tena, watu wa Mungu. Mungu ni roho, Mungu sio mwili. Usifanye maombi na Mungu kwa maandishi. Usifanye maombi na Mungu ukiwa mwilini. Ni lazima nafsi yako ya ndani ihame. Haleluya. Huu mwili utoke kwenye maisha ya mwili. Uhakikishe umejiconnect na ulimwengu wa roho ili uweze kuomba sawa sawa na mapenzi yake, ili muweze kuwasiliana sawa sawa na anavyotaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Kuna baadhi ya dini mbalimbali ambazo wameshakremsha sala zao. Unakremsha hii sala, unazungumzaje na Mungu? Mungu anakuambia yeye ni roho na wanaomwabudu yeye. Unapofanya ibada, kuabudu ni kufanya ibada, kuzungumza naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni lazima uwe rohoni, usio mwilini. Sasa unapokremsha sala, ina maana wewe uko mwilini. You are not in the spirit. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anataka utoke, hali yako ya mwilini ihame, ili uhakikishe Roho wa Bwana anaingia ndani yako na anakusaidia kuomba sawa sawa na vile Mungu anavyotaka kuomba, sawa sawa na ile Warumi 8:26. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Kwa hakikisha jambo la msingi ambalo unapata kulielewa kuanzia siku ya leo, unapofanya ibada yoyote, unapoingia kuomba chochote, toka kwanza mwilini ili mfanye mawasiliano na Mungu vizuri, uende rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wazazi wao wako vijijini, hawajui Kiswahili, wanajua Viruga. Ili wazungumze na wazazi wao, ni lazima wazungumze nao Viruga. Atatoka kwenye kile Kiswahili cha kawaida, ampigie simu mzazi wake na kuongea naye Kiruga, ndio mtaelewana vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapo kuna watu ambao hawajui Viruga kabisa, wako vijijini, wazee. Ili uweze kuwasiliana naye mpaka wewe unajua Kiruga. Ukiwa hujui Kiruga hamwezi kuwasiliana mkaelewana. Kwa hiyo unapompigia simu, huo lazima uzungumze naye Kiruga ili muelewane. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina maana unatoka kwenye ile hali yako ambayo wewe umeizoea ya Kiswahili, unahama unaenda kwenye hali yako ya Kiruga sasa, ili muweze kuwasiliana na mzazi kwa lugha ambayo mtaelewana naye, kwa sababu ni mzazi na unataka kuwasiliana naye, amekuzaa huyu. Ili muwasiliane muelewane, lazima uzungumze naye Kiruga. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anataka tunapowasiliana naye tujue ni namna gani tunawasiliana naye ili kufika ile point of communication ya juu, aweze kutuachilia mapenzi yake na tuweze kuyaishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Sasa mara nyingi tumekuwa ni wadeni sana, tunadai, Bwana umeniacha, Mungu umenisahau, Baba mimi nafunga naomba. Unaomba kwa namna gani? Unawasiliana na Mungu kwa namna gani? Pengine unafunga na kuomba mwezi mzima, lakini unafanya maombi ya gazeti, hauwasiliani na Mungu kutoka rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Ndio maana tunakuambia ni lazima ifike point ujue kuwasiliana na Mungu kwa namna ya rohoni. Mungu anapozungumza na wewe ujue anamaanisha nini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa wale ambao wameshakuwa na ukaribu na Mungu wanaelewa. Kwa sababu Mungu kuna wakati anaongea mambo mazito mpaka wewe mwenyewe unashindwa kuelewa. Mungu anakuja na maono mazito mpaka wewe unashindwa kuelewa. Anachotaka ni nini? Lazima ufike kwenye point ambayo upate kunielewa ninachozungumza na wewe. Bado hujafika kwenye point ambayo unatakiwa kunielewa hichi ninachokisema. Sijaachilia hichi kitu kwa mtu ambaye hawezi kujua hili jambo. Nimeachilia kwenye kitu ambacho wewe unapaswa uhakikishe unakijua hichi nilichokiachilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Umelala kwenye ndoto, Mungu ameleta ndoto, ameleta maono, ameleta neno lolote kupitia neno lake.
Hujalielewa bado, kuna sehemu umepungua, na Mungu anataka uongezeke sana. Uhakikishe umeenda deep rohoni ili kujua anasema na nini kwenye kile anachozungumza. Usiache kikapotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Tunapoenda kwenye sehemu mbalimbali, tunaweza tukawa tunaenda kutoa sadaka baadhi ya maeneo mbalimbali. Unakuta kuna watu wengine hawajui Kilugha. Haleluya. Hawajui Kiswahili, wanaelewa Kilugha tu wazee. Kwa hiyo ili muwasiliane naye unatafuta mtu wa pembeni pale. Eti huyu anaongea nini? Yaani lengo ni kujua kupata nini? Mawasiliano juu ya huyu mtu ambaye tunataka kufanya jambo kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Sasa kama mimi sio mtu wa Tanga, kama sio mtu, sio Mbondei, kama sio Mzigua, kama sio mnini, Napokuja Tanga alafu nakutana na mtu anaongea Kibondei, anaongea Kisambaa, anaongea Kizigua, inakuwa ngumu kwangu mimi kuelewa, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ili niweze kuwasiliana na huyu mtu, lazima nijue anazungumza kitu gani huyu. Anaongea jambo gani huyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nitaamua kutafuta jitihada mpaka nipate kujua ni neno gani anatamka mahali hapa. Ni jambo gani anasema ili tuweze kuelewana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Sasa kwa Mungu ni zaidi. Mungu anataka uwe na mawasiliano na wewe yeye binafsi. Kwa sababu kusudi lako limewekwa kwa wewe, sio kwa mtu mwingine. Kwa hiyo unatakiwa kuwa na mawasiliano na Mungu ya karibu kwanza wewe binafsi. Kabla hujafika kwenda kwa mtumishi wa Mungu yoyote, kabla hujaenda sehemu yoyote, wewe binafsi na Mungu mnapaswa kuelewana sana. Kusudi lako sio kusudi la mwingine. Mapenzi ya Mungu anayotaka uyafanye sio sawa na mapenzi ya Mungu ya mtu mwingine. Leo tunaweza tukawa tumesimama mahali hapa na mtumishi wa Mungu Kole, lakini kusudi nililobeba mimi na kusudi alilobeba yeye ni makusudi tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Makusudi tofauti kabisa, lakini Mungu ametuweka sehemu moja. Kwa hiyo ni lazima tuwe na mawasiliano ambayo ni lazima mimi nitambue Mungu anataka nini kwenye kusudi ambalo ameweka ndani yangu, na mtumishi wa Mungu anapaswa kutambua Mungu anasema nini juu ya kusudi aliloweka kwenye maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana Mungu anazungumza na sisi wote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anazungumza na kila mtu. Kama haujafika level ya kusikia Mungu akisema na wewe, uko mbali sana. Yaani uko mwilini. Haleluya. Bado unaishi mwilini. Unatakiwa kuhakikisha unaongeza juhudi na jitihada ili uweze kufika hatua ya kuwa wewe na Mungu mna mawasiliano. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Hayupo aliyebeba kusudi lako. Wewe mwenyewe ndiye unayetakiwa kuhakikisha unalisimamia kusudi lako na mapenzi ya Mungu yanatimia kwenye maisha yako. Kwa hiyo lazima uhakikishe kuwa na mawasiliano na Mungu ya karibu, wewe peke yako na Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Sasa kuna wengi ambao makusudi yao yamebebwa na manabii. Kuna wengi ambao makusudi yao yamebebwa na watumishi wa Mungu. Yaani yeye haelewi chochote, wala hana hata muda wa kusema nianze kumtafuta Mungu kwa kuzama ndani, kuingia rohoni ili Mungu nijue anataka nifanye nini. Yeye kazi yake ni kwenda tu, nabii wa Bwana, Mungu anasemaje huko? Eti leo umeona nini? Na nabii anakwambia, nyuma ya nyumba yako kuna mstari mwekundu umechorwa. Ule mstari mwekundu uliochorwa pale, tayari wameshaingia wenyewe. Wamekuja kuvuruga, yani wamekuja kuharibu. Kweli kabisa, kweli nabii, nabii kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Si ndio mnapoyaga hivi? Tena mtu mpaka anachanganyikiwa, yani akiwa anaongeleshwa na nabii mpaka anachanganyikiwa. Yaani kweli, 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 kweli. Ongeleshwa na Mungu sasa. Kwa sababu Mungu akikuongelesha anakuongelesha mambo mazito. Haleluya. Mungu akikuongelesha na kuongelesha mambo mazito yanapiga kichwani pa. Unakaa kwanza unatafakari, Mungu hili nalianzaje?
Naingiaje ingiaje? Alafu wakati anaongea na wewe anakuja kwa namna isiyo ya kawaida, kwa sababu sio mwili, ni roho. Kwa anapokuja kusema na wewe anakuja kwa namna isiyo ya kawaida, unajua kabisa hii spirit tayari kuna kitu kimeingia hapo. Mungu anataka kusema jambo, kuna vitu vinaingia vizito humu ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Nakwambia nabii hajabeba kusudi lako. Wewe mwenyewe ndio umebeba kusudi lako. Unatakiwa kuwa na mawasiliano baina yako na Mungu. Mnapaswa kujua Mungu ana ajenda gani siku ya leo, Mungu ana ajenda gani siku ya kesho, Mungu ana ajenda gani mwezi unaokuja na wewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ana ajenda gani mwaka unaokuja na wewe? Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Simaanishi manabii hawawezi kukupa unabii, wanatoa unabii, lakini hawajabeba maisha yako, hawajabeba makusudi yako. Anaweza akapewa sehemu ya unabii wako akakuonyesha na nini. Alafu watu wa Mungu, mimi huwa mnakuwaga mnanishangaza mnapofika kwenye masuala kama haya ya unabii. Yaani inafika sehemu you don't trust God kabisa. Yaani unaondoa kabisa imani na Mungu. Yaani maisha yako inakuwa ni daddy, mami. Sema mami wanakuwaga sio wengi sana, eti masista sijui mami namna gani. Sana sana daddy, daddy. Daddy. Yaani maisha yako yanakuwa ni daddy, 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 daddy. Comments zimejaa. Daddy I love you, daddy I love you. And God. Mungu umemweka wapi? Kwa nini usimpende Mungu anayemtumia huyo babako? Haleluya. Kwa nini usimpende huyo Mungu anayemtumia baba yako? Tunachanganyikiwa sana kwa sababu mawasiliano yetu inafika sehemu tunahamishia kwa watumishi wa Mungu na tunaacha kuyaweka na Mungu. Yaani unakuwa na mawasiliano wewe na mtumishi wa Mungu na sio kuwa na mawasiliano wewe na Mungu. Mungu apendezwi na hicho kitu. Mungu anaumizwa na hicho kitu. Alafu unamweka mtumishi wa Mungu kwenye hali mbaya sana. Kwa sababu ni kama inafika hatua ni kama vile unanyenyekea kwa mtumishi wa Mungu na sio kwa Mungu. Hapo ina maana tayari unampa mtumishi wa Mungu majivuno. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu anapaswa akueleze mambo kama haya. Jifunze kuwa na mawasiliano kati ya wewe na Mungu. Nataka tuone sala ya Baba yetu jinsi gani inavyoleta matokeo. Nimekwambia Mungu ni roho na wanaomwabudu Mungu wanapaswa kumwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo unapoingia kuomba sala ya Baba yetu, hakikisha unaomba ukiwa rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoingia kuomba sala ya Baba yetu, hakikisha unaomba ukiwa rohoni. Ninaposema uombe ukiwa rohoni, ina maana kama ambavyo unaweza kuomba mambo mengine ukiwa rohoni, ndivyo ambavyo unatakiwa kuomba na sala ya Baba yetu ukiwa rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Usiombe sala ya Baba yetu kwa namna ya kawaida tu kwa kuikremisha. Ni bora uache kuomba. Haleluya. Ni bora uache kuomba kwa sababu ni kama unazungumza tu. Unapaswa kuomba kama ambavyo unaingia kuomba maombi mengine. Unapoingia kuomba maombi mengine, tunamkaribisha Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu karibu. Tawala ndani yangu. Tawala katika hekalu lako. Tawala Roho wa Bwana. Tenda kazi ndani yangu. Nisaidie kuomba kwa sababu sijui kuomba inavyotakikana. Nisaidie Roho wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoingia kuomba na unamkaribisha Roho Mtakatifu, kuna namna ambayo unaanza kusikia ndani yako. Kuna feeling ambayo unasikia mwili wako unaanza kuhama kutoka kwenye hali ya mwili kuingia kwenye hali ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu asifiwe sana. Ndio maana hata kwenye kuabudu, unapoimba nyimbo ya kuabudu, unapomkaribisha Roho wa Bwana, tayari unasikia wengine tayari nguvu za Bwana zimewaingia. Nguvu ya Roho Mtakatifu imejaa. Ghafla anaanza kunena. Ina maana huyu mtu tayari ameshajiconnect na ulimwengu wa roho. Kitu ambacho kinatokea ni nini? Mwingine akisha ama kidogo akaona tu tayari ameanza kurukaruka, ameanza kurukaruka, ghafla anaona kama hapa nakaribia kudondoka. Hapa nakaribia sijui kuona kana maajabu. Ngoja nitoke nirudi mwilini. Unatoka unarudi mwilini. Yaani unajikata na ulimwengu wa roho, unarudi mwilini. Unaanza tena kutafuta uwepo wa Mungu mwilini, au unaanza tu kusema ngoja niombe kwa namna ya kawaida tu ili nisije nikafanya nini? Nikarukaruka, nisije nikazama sana ndani nikaonekana wa ajabu hapa. Kwa hiyo unajikuta unaanza kuomba mwilini. Wewe na Mungu kunakuwa hakuna mawasiliano hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Mungu anataka unapoanza ile Baba yetu uliye mbinguni, tayari uko rohoni, tayari umeshakuwa mbali kabisa. Unanena tena, kama unaweza kunena unanena kweli kweli. Baba yetu uliye mbinguni, masaka rabo seketera manda ya pase. Bwana Yesu asifiwe sana. Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 mpaka wa 13. Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 mpaka wa 13. Unasema, bali ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehe wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alikuwa anawafundisha wanafunzi namna ya kuomba. Sasa sisi tunapoomba sala hii tunaiomba kwa namna ya mwilini. Na siku ya leo tutaenda kwenye vipengele kimoja baada ya kingine, na kesho tutaendelea pale ambapo tutaishia, maana vipengele ni vingi na kila kipengele ni kirefu. Nataka tuone kila kipengele na umuhimu wake, ili unapoingia kuomba uombe kulingana na ule umuhimu wa kile hicho kipengele. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Anaposema Baba yetu uliye mbinguni, hichi ni kipengele cha kwanza kwenye ile Mathayo 6 mstari wa 9. Anasema Baba yetu uliye mbinguni. Ni nini Yesu alikuwa anamaanisha mahali hapa? Anamaanisha ninawasiliana na nani? Haleluya. Kuna mnayewasiliana naye. Huyu ninayewasiliana ni yupi? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ni lazima kuwe na utambulisho juu ya yule unayewasiliana naye. Watu waganga wa kienyeji wanapoenda kufanya ibada zao wanakuwa na utambulisho wa miungu yao. Haleluya. Wana utambulisho wa miungu yao, wanafanya chaka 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 huko, wanaita sijui nani nani, wanamuita Mungu wao. Haleluya. Mpaka aitike ndio wanafanya huo madudu yale. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwani hamjawahi kwenda kwa waganga wa kienyeji? Tusikilizane hapa watu wa Mungu. Haleluya. Nasema kwani hamjawahi kwenda kwa waganga wa kienyeji? Inakuwa ngumu kidogo, si ndio? Kulisema inakuwa ngumu, lakini kwenda maisha sasa huku Tanga, huku Tanga. Yaani huku Tanga. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoenda kwa waganga wa kienyeji na makorokoro yao na vitu vyao, basi hata kwenye movie si mmeshaona? Kama hamjawahi kwenda lakini mmeshaenda, basi hata kwenye movie. Si ndio? Mnaona wanaita sijui nani huko, tena anapiga sauti. Hey! Anaweza kama amegeuka hata kwa nyuma. Hey! Paka aitike. Paka aitike yule anayeitwa. Ndio kazi inaendelea. Asipoitika utaambiwa rudi kesho. Unaambiwa Rudi kesho, hapa hamna mawasiliano. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Sasa sisi tunaenda kwa Mungu kiholela holela tu. Tunaenda kiholela holela, yani uwepo wa Mungu unapofurika, unajua tayari Mungu kaitika. Unapofeel nguvu ya Bwana, uwepo wa Bwana, unajua tayari ameitika. Hapa nina uwezo wa kuingia sasa magotini kuelezea. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wewe unaingia hata hajaitika, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Ameitika saa ngapi? Uwepo wake uko wapi? Haleluya. Uwepo wake uko wapi? Ndio maana tunaomba hakuna matokeo. Kwa sababu unawasiliana na kitu ambacho hakijaitika bado. Hakuna uwepo wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Kwa ni lazima unapoita Baba yetu uliye mbinguni, unamtambulisha Mungu aliye hai. Ninakuita mahali hapa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama ninazungumza na watu wanaonielewa. Sijui kama ninazungumza na watu wanaonielewa. Nimekwambia ninakufundisha kitu ambacho kinaweza kukuletea impact kwenye maisha yako. Wakati tunafanya sala kama hii, sisi tunaposema Baba yetu uliye mbinguni, we can take almost 1 hour kuomba kwa ajili ya Baba yetu uliye mbinguni. Lisali moja tunamtambulisha huyu tunayemwabudu. Haleluya. Yaani mpaka nisikie nimepapa. Mpaka nisikie uwepo wa Mungu umefurika. Baba yetu uliye mbinguni, ninasema na Mungu aliye juu, muumba wa mbingu na nchi, ambaye hakuna zaidi yake, ambaye hayupo zaidi yake. Ninalitambulisha jina lake mahali hapa nilipo. Ninalitambulisha jina lake kwenye chumba hiki nilipo. Ninatamka juu ya Mungu aliye hai, ambaye amekuwepo kabla ya dunia kuwepo, aliye mwanzo, aliye mwisho, anayejua kila kitu, anayetenda mambo yote. Baba yetu uliye mbinguni, mandalaboshe mandaliopasia, ninakuita mfalme wa amani, ninakuita Bwana. Wana hawa ukiwa in the spirit huwa wanaenda tu, unaenda tu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Wewe umekariri maombi tu, ninaingia kupiga, kukatakata. Unapiga kwa wapi? Unapiga kukatakata wapi? Haleluya. Unapiga kukatakata wapi? Si hamna hata siku moja wewe unamuinua Baba. Hamna hata siku moja wewe unamtambulisha Baba. Katikati ya kumtambulisha Mungu anafanya mambo. Katikati ya kumuinua Bwana anafanya mambo. Na siku ya leo tunaenda kufanya experience mahali hapa. Uone matokeo tunaposema ingia kumuita Bwana, ingia kumwadhimisha Mungu. Unamwadhimishaje Mungu? Yaani kwenye swala la kumwadhimisha Mungu watu wako wanasubiri tu dakika chache tu. Baba, katika jina la Yesu. Baba, uwepo wako ushuke mahali hapa. Baba, tunakuita katika jina la Yesu Kristo, mwana uliye juu. Amina. Ameshuka. Ameshuka. Ndani yako unaona kabisa niko mwilini. Yaani hapa hamna lolote, hamna chochote. Haleluya. Unaona kabisa hamna lolote, hamna chochote. Hajashuka. Ukienda kulala unaota nyuki anakukimbiza. Ukienda kulala nyoka kakung'ata. Ukienda kulala umeingiliwa sijui na lidude gani huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu tunaingia kupiga vita kabla hatujamtambulisha anayehusika na vita. Tunaingia kutaka mahitaji kabla hatujamtambulisha anayetupa mahitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Unawasiliana na nani kwenye mazingira uliopo? Ili upepo ule rohoni wajue kabisa kwamba huyu mtu hatuko naye hapa, tayari ameshahama, anawasiliana na fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Ni lazima tujue kumtambulisha Bwana. Kuna wakati tulikuwa tunafanya maombi kama haya. Tulikuwa tunafanya, nikiwa naomba katikati, Nilianza mimi sijui, lakini ni kitu ambacho huwa kinanitokea mara kwa mara. Lakini tukiwa tunafanya maombi kama haya, Baba yetu uliye mbinguni, mara nyingi huwa tunapenda kufanya maombi haya asubuhi. Tukiamka asubuhi tu tunaanza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wakati tunafanya maombi, tunamtambulisha Mungu, Baba yetu uliye mbinguni. Haleluya. Tunaendelea na maombi, naendelea na hiyo hiyo sehemu. Yaani kabla sijaenda kwenye jina lako litukuzwe, niko pale pale, Baba yetu uliye mbinguni. Baba, tunakuinua mahali hapa. Mfalme wa amani ujulikane huko mahali hapa. Mungu wa miungu, mfalme wa wafalme. Tunaenda huku unanena saa nyingine. Unatoka kwenye namna ya mwilini huku unaomba ukiwa rohoni, in the spirit. Ghafla nikaanza kujiona nimelala chini, alafu ninanyanyuliwa kidogo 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 kwenye Baba yetu uliye mbinguni tu. Nanyanyuliwa kidogo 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 kidogo. Ninapoona nanyanyuliwa kidogo kidogo, simaanishi kwenye mwili nanyanyuliwa, namaanisha rohoni. Hivi ni vitu vya rohoni, unawasiliana na Mungu rohoni. Kwa hiyo mambo ya rohoni hauwezi kuyaona mwilini. Haleluya. Yanaonekana wapi? Rohoni. Kwa hiyo nikawa naona nanyanyuliwa kidogo kidogo, nikafika sehemu kama kaeneo kama hapo. Yaani nimestaki, niko hapo, naelea juu tu hapo. Ila ni kama nimelala hivi, nimelala. Lakini nilipokuwa nimekaa sasa naomba huku najiona pale. Nguvu unazozisikia sio za kawaida. Yaani ni kitu ambacho unatamani kumwambia Mungu, give me a break. Mungu nisaidie. Nazungumza sijui na watu wa namna gani wanaelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani sijaingia kusema Mungu nahitaji langu hili na hili. Hatujaingia kwenye hata jina lako litukuzwe. Tuko kwenye Baba yetu uliye mbinguni, tunamuinua Bwana. Mtumishi wa Mungu anayafahamu maombi kama haya na anayapenda, hata akiwa anatembea anaweza tu yeye kumuinua Mungu. Haleluya. Tunaweza tukawa tuko kwenye gari yetu, Bwana tunakuinua mahali hapa. Baba nakuinua sokoni. Baba nakuinua mnadani. Baba nakuinua wapi? Yeye anaomba tu hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Anamuinua Mungu sehemu yoyote. Lakini tayari unaanza kuona matokeo. Tatizo letu, matokeo tunayoyataka ni matokeo ya mwilini tu. Lakini katika maisha yetu kuna matokeo haya ya rohoni na ya mwilini. Na haya ya mwilini huwa yanakuja kwa kuanzia rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Yaani matokeo ya rohoni sio rahisi, yani sio rahisi kuyataka sana sisi. Tunachotaka ni vitu vya mwilini kwanza. Lakini ku experience vitu vya rohoni, hilo wala hata halituumizagi vichwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mimi huwa nikiwa katika maombi kama haya, nikishaanza kuona mabadiliko, tunajua tayari I'm moving to another level. Kwenye ulimwengu wa roho ninatoka naenda kwenye level nyingine. Mimi sijui nimeumbwaje, lakini huwa nawaambia Mungu, mimi toka nimekujua mpaka hapa nilipofika, yani I need a more step forward. Nahitaji kuwa na level mpya kila wakati. Na kila nikiingia kwenye maombi nikaona tu level mpya, hata kama haijadhihirika kwenye ulimwengu wa mwili, kuna namna ambayo nikiingia tu kwenye maombi nikaanza kuona vitu vinatokea kwenye ulimwengu wa roho. Pengine naanza kuona kichwa kinatanuka, vitu vinaingia tayari, najiona nimesha move kwenye level nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Na nikishaona hivyo huwa nashikilia hapo hapo. Yaani si disconnect. Sitoki rohoni. Yaani mpaka hata nifanyaje. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka watu wa Tanga mwanze kujua kusafiri kutoka mwilini kwenda rohoni, ili Mungu anapofanya mawasiliano na wewe utoke kwenye maisha ya mwilini. Kuna wakati unaomba mpaka unagaragara, Mungu anakugaragaza. Yaani uko rohoni kweli kweli. Haleluya. Unakuwa uko rohoni kweli kweli. Hata mwingine akiona hivyo anataka kutoka Kulingana na mazingira alipo. Asijua atanionaje hapa nyumbani. Wewe usitoke. Endelea, yaani kuna kitu Mungu anaendelea kufanya kwenye maisha yako. Kuna mambo ambayo Mungu anafanya. Kuna improvement ambazo zitakuja zionekane tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Kwa unapoingia kutamka Baba yetu uliye mbinguni, huu ni utambulisho kwamba ninawasiliana na Mungu wa miungu, mfalme ambaye hajawahi kushindwa juu ya lolote. Huyu ndiye anayeniweka duniani, kwa hiyo ninarudi kuwasiliana naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Achana na maneno ya kusema mbona mimi nikiomba dakika mbili tu maombi yamekwisha. Haleluya. Unasema mimi nikiingia kuomba yani dakika mbili tu nimeshamaliza kila kitu, nimeombea maskini, nimeshaongea matajiri, nimeombea wagonjwa, nimeombea kila dakika mbili. Wewe umeomba maombi gani ya maskini na matajiri? Wewe watanyanyuka kweli hao maskini na wagonjwa kitandani dakika mbili? Hapa kama una imani sijui ya namna gani. Haleluya. Haujawasiliana na Mungu, unasema dakika mbili mimi nimeshaingia kwenye maombi, nyewe mnaombaje? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima ujifunze kuwasiliana na Mungu. Unapoingia kusema Baba yetu uliye mbinguni, muadhimishe kweli kweli. Take even half an hour. Kama umeshindwa kwenda lisaa zima, unaweza kuanza hata kwa robo saa. Kama ulikuwa huwezi kuomba hata kwa dakika kadhaa, nenda hata kwa robo saa, unamwadhimisha Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Na mimi huwa nikitaka kujifunza kitu, saa nyingine huwa nakaa na saa. Japokuwa kwenye ulimwengu wa leo saa huwa sio kitu. Yaani Roho Mtakatifu akisha kuvaa, hii saa inakuwaga haina maana. Atakupeleka mwenyewe mpaka utajua tu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nikianza kuingia kwenye maombi, nikiona kabisa hapa leo connection ya hapa inahitajika sio ndogo, inahitajika kubwa kweli kweli. I keep my watch aside. Yaani naiweka, naangalia, sijaingia bado kwenye maombi. Dakika 5 nimeshamaliza, hamna lolote, sijafanya lolote. Alafu ndani yangu najiona tu. Haleluya. Kwa hiyo narudi. Naambia Mungu, nataka mpaka yani nione jambo linafanyika kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Kwa unapozidi kuwasiliana naye, kumtambulisha, kuna vitu vinaanza kutokea ukiwa rohoni. Unaposema karibu Roho Mtakatifu, ninakukaribisha mahali hapa, nisaidie kuomba sawa sawa na mapenzi yake Baba. Nisaidie kuomba Roho Mtakatifu. Sijui kuomba inavyotakiwa. Sijui kuomba inavyotakiwa. Roho Mtakatifu, ninakukaribisha ndani yangu. Tawala hekalu langu, tawala mwili wangu, tawala nafsi yangu. Wewe ndio uombe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakikisha mpaka unasikia ndani yako ile spirit ya ndani imeshabadilika. Ndio unaanza kuingia sasa kumuinua Bwana. Unaweza ukamuinua muda. Remwa shakatora mwanda ya basi. Haleluya. Tatumia muda mwingi mno. Na kuna vitu vinaanza kutokea kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiingie kuomba kila siku tu na nia moja ya kutaka tu Mungu, mimi siku ya leo ombi langu kazini. Kule kazini kuna yule rafiki yangu wa kipembeni tunaweka naye hapa na hapa, ameshaanza mambo yake. Mungu leo nakuja na haja hii, yani hii tushughulika naye mpaka kieleweke. Bwana umemuinua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unaweza kumuinua yeye akashughulika na hicho kitu. Kwa kumtambulisha tu, yeye anashughulika na hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye huo mstari wa 9 anasema Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Haleluya. Hapo umetoka kwenye ile Baba yetu uliye mbinguni, umeomba hata lisali moja au nusu saa nzima, Baba yetu tu uliye mbinguni. Haleluya. Unakuja kwenye jina lako litukuzwe. Kwa unaingia kumtukuza Bwana. Kuonyesha kwamba hivi unajua unapoingia kuomba uzungumzi na watu, si ndio? Haleluya. Uzungumzi na watu, lakini kuna upepo ambao unasikia. Kuna ardhi ambayo unasikia.
Kuna mapepo ambayo yanasikia. Haleluya. Kuna vitu, kuna falme ambazo zinasikia. Kwa unaposema jina lako litukuzwe, unamtukuza yeye, sio tena falme nyingine yoyote pale, sio tena mamlaka nyingine pale, ila ni yeye Kristo mfalme ndio atukuzwe milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Hebu fungua Daniel sura ya 3. Daniel sura ya 3. Nataka tuanzie kuanzia huko mwanzo tuone. Daniel sura ya 3 inasema, Nebukadreza mfalme alifanya sanamu ya dhahabu ambayo urefu wake ulikuwa ni dhiraa 60 na upana wake dhiraa 6, akaisimamisha katika uwanda wa Dura katika wilaya ya Babeli. Ndipo Nebukadreza akatuma watu kuwakusanya mamiri na manaibu na maliwali na makadhi na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote ili wahudhurie wakati wa kuizindua ile sanamu mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha. Ndipo maamiri na manaibu na maliwali na makadhi na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote wakakusanyika ili kuizindua ile sanamu mfalme Nebukadreza aliyoisimamisha. Wakasimama mbele ya ile sanamu mfalme Nebukadreza aliyoisimamisha. Ndipo mpiga mbiu akapiga kelele akisema, enyi watu wa kabila zote na taifa na lugha, mmeamriwa hivi: wakati mtakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, lazima kuanguka na kuiabudu sanamu ya dhahabu mfalme Nebukadreza aliyoisimamisha. Na kila mtu asiyeanguka na kuabudu atatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru ya moto wakaa. Ule mstari wa 7. Basi wakati huo watu wa kabila zote waliposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, watu wote na mataifa na lugha wakaanguka wakaiabudu ile sanamu mfalme na Nebukadreza aliyoisimamisha. Basi baadhi ya Wakaldayo wakakaribia wakaleta mashtaka juu ya Wayahudi. Wakajibu wakamwambia mfalme Nebukadreza, e mfalme, uishi milele. Wewe e mfalme ulitoa amri ya kwamba kila mtu atakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, ni lazima anguke na kuiabudu ile sanamu ya dhahabu. Na kila mtu asiyeanguka na kuabudu atatupwa katika tanuru ya moto wakaa. Wako Wayahudi kadha wa kadha uliowaweka juu ya mambo ya wilaya ya Babeli, yaani Shadrach na Meshach na Abednego. Watu hawa, e mfalme, hawakujali wewe, hawaitumikii miungu yako wala kuiabudu ile sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Basi Nebukadreza akatoa amri kwa hasira na ghadhabu, waletwe hao Shadrach na Meshach na Abednego. Basi wakaleta watu hao mbele ya mfalme. Nebukadreza akajibu akamwambia, enyi Shadrach, Meshach na Abednego, je, ni kwa makusudi hata mtumikii Mungu wangu wala kuisujudia sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha? Basi sasa, kama mkiwa tayari, wakati mtakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, kuanguka na kuisujudia sanamu niliyoisimamisha ni vema, bali msipoisujudia mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuri wakayo moto. Naye ni nani Mungu yule atakayewaokoa nyinyi na mikono yangu? Mstari wa 16 unasema, ndipo Shadrach, Meshach na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, Nebukadreza, hamna haja kukujibu katika neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Bali kama si hivyo, ujue mfalme ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Ndipo Nebukadreza akajaa ghadhabu na sura ya uso wake ikabadilika juu ya Shadrach, Meshach na Abednego. Akatoa amri watiwe moto ili tanuru mara 7 kuliko desturi yake ya kutiwa moto.
Ule mstari wa 20 unasema, kisha akawaamuru baadhi ya watu mashujaa wa jeshi lake kuwafunga Shadrach, Meshach na Abednego na kuwatupa katika lile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Basi watu hao wakafungwa hali wamevaa suruali zao na kanzu zao na joo zao na mavazi yao mengine, wakatupwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Basi kwa sababu ya amri ya mfalme ilikuwa ni kali na ile tanuru ilikuwa ina moto sana, mwako wa ule moto ukawaua wale watu waliowashika Shadrach, Meshach na Abednego. Na watu hao watatu Shadrach, Meshach na Abednego wakaanguka hali wamefungwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa inawaka moto. Ndipo Nebukadneza akastaajabu, akainuka kwa haraka, akanena, akawaambia mawaziri wake, je, hatukutupa watu watatu wale wamefungwa katikati ya moto? Wakajibu akamwambia mfalme, kweli ee mfalme. Akajibu akasema, tazama, mimi naona watu wanne, nao wamefunguliwa wanatembea katikati ya moto, hali hawana dhara, na sura yake yule wanne ni mfano wa mwanga wa miungu. Kisha Nebukadneza akaukaribia mdomo wa ile tanuru iliyokuwa inawaka moto, akanena akasema, enyi Shadraka, Meshaki na Abednego, watumishi wa Mungu aliye juu, tokeni mje huku. Ndipo Shadraka, Meshaki na Abednego wakatoka katika ule moto, na maamiri na manaibu na mawaliwali na mawaziri waliokuwa wamekusanyika pamoja wakaona watu hao ya kuwa ule moto ulikuwa hauna nguvu juu ya miili yao, wala nywele za vichwa vyao hazikuteketea, wala suruali zao hazikubadilika, wala harufu ya moto haikuwapata hata kidogo. Nebukadneza akanena akasema, na ahimidiwe Mungu wa Shadrach na Meshach na Abednego, aliyemtuma malaika wake akawaokoa watumishi wake waliomtumaini, wakaligeuza neno la mfalme na kujitoa miili yao ili wasimtumikie Mungu mwingine wala kumwabudu ila Mungu wao mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Shadrach, Meshach na Abednego waliamua kusimama na Mungu wao. Haleluya. Waliamua kumtukuza Mungu wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Nakwambia unaposema Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, sio falme nyingine wala sanamu nyingine. Unatakiwa ujue anayetukuzwa ni yupi. Unatakiwa uzungumze anayetukuzwa ni yupi. Unapomtukuza Bwana, Mungu anasimama na wewe kama alivyosimama na Shadrach, Meshach na Abednego. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Katikati ya kumtukuza Bwana, jina lako litukuzwe. Hakuna jina jingine zaidi yako Kristo Mfalme. Ni jina pekee linalookoa, ni jina pekee linaloponya, ni jina tunalolitangaza Tanzania, ni jina tunalolitangaza mahali hapa nilipo. Hakuna jina zaidi ya jina hili, hakuna jina zaidi ya jina kuu. Ni jina kuu linalopita majina yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bado sijaona watu kama wananielewa mahali hapa. Unapomtukuza Bwana, Mungu anatenda katikati ya kumtukuza. Usisubiri kupiga, usisubiri kupasua. Wewe tu mtukuze Bwana. Shadrach, Meshach na Abednego walisimama na Bwana wao, wakasema sisi hatumtazame mwingine, ni huyu Bwana Mungu aliye hai. Hatuna namna nyingine, kama unafanya fanya, lakini sisi tunamwadhimisha Bwana wetu. Hatuwezi kuabudu kitu kingine, tunamwabudu Mungu aliye hai, tunamwabudu Kristo Mfalme. Na Bwana ametenda. Wanatembea katikati ya moto, wanatembea katikati ya moto, na bado mfalme anaona kuna mwanga, anaona watu wanne, akati wamewekwa watu watatu, na akaona watu wanne wako ndani ya shimo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Bado hujamtukuza Bwana na ukaona matendo yake. Bado hujamtukuza Bwana na ukapata matokeo yake. Ramashekete ramanda ya bosi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Jifunze kumtukuza Bwana, sio kwa dakika moja. Kama unavyofanya ibada nyingine, ndivyo Bwana anataka atukuzwe. Ndivyo Bwana anataka ajulikane ya kwamba hakuna jina linalopita jina hili. Hakuna jina. Nasema jina hiyo ni magonjwa. Hakuna ugonjwa wowote unaopita jina la Kristo Mfalme. Hakuna tatizo lolote linalopita jina la huyu Yesu. Ni lazima Kristo atukuzwe. Ni lazima Kristo atukuzwe. Remasheketera manda ya pasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ketelebosata.
Haleluya. Haleluya. Unafanya maombi kwa namna gani? Unamtukuza Bwana kwa namna gani? Maombi yako yakoje? Wewe ukiingia kwenye maombi unafanya maombi kwa staili gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni roho, na wanaomwabudu Mungu wanapaswa kumwabudu katika roho na kweli. Unapomtukuza Bwana, mtukuze Bwana ukiwa rohoni. Haleluya. Haleluya. Ni ibada unafanya, unawatambulisha falme zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Hatutasikia Tanga kuna wachawi. Hatutasikia sijui Tanga kuna mizimu ya aina gani. Hatutasikia habari za Tanga yaani ukiingia Tanga ni ufalme fulani ndio uko unatawala pale. Hatutasikia vitu kama hivi. Unapoamua kumtukuza Bwana, Bwana anasimama katika sehemu uliopo. Haleluya. Mpaka mfalme anasema Mungu aliye hai, Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego, anaona sio Mungu wa kawaida. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeshamtukuza Mungu wako katika ofisi yako. Unapoingia anasema ninalitukuza jina la Bwana katika ofisi. Hakuna jina zaidi ya jina la Kristo mfalme katika ofisi. Bwana, wewe ni Bwana na hakuna mwingine katika ofisi. Piga maombi hapa kumtukuza Bwana katika ofisi yako na uone ni jambo gani litasimama. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Kuna maombi mengine hayahitaji nguvu. Ndio maana kuna wakati unaona tu mtumishi wa Mungu atafanyi vitu vingi, hapazi sauti, kwa sababu anaelewa kanuni. Sio kila maombi ni lazima upigane ili upokee. Kuna maombi yanahitaji tu Mungu atukuzwe na ukahitaji kupokea vitu. Materebo shete na mandali ya basi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Sasa huwa unasali kwa namna gani baba yetu? Unaisalije? Unasali kama gazeti? Au unasali baba yetu uliye mbinguni jina lako litukuzwe? Hivi unaposema jina lako litukuzwe, unakuwa unamaanisha humu ndani? Waga unamaanisha? Tuongee tu ukweli leo. Unasali kabisa, baba yetu uliye mbinguni jina lako litukuzwe. Unakuwa unamaanisha umeshaenda ufalme wako uje ili litukuzwe hapa, umemaanisha kweli? Haleluya. Sasa matokeo yataonekanaje? Tutapata matokeo? Hakuna matokeo. Lakini tunapomtukuza mfalme wa amani, tunapomtukuza huyu Kristo Yesu, kuna mambo ambayo yanafanyika. Kuna matokeo ambayo tunapata kwa sababu jina lake linasimama. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Jifunze kumtukuza Bwana. Zaburi sura ya 34 mstari wa kwanza na wa tatu nasema, nitamhimidi Bwana kila wakati, sifa zake zi kinywani mwangu daima. Mstari wa tatu nasema, mtukuzeni Bwana pamoja nami na tuliadhimishe jina lake pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi alikuwa anajua jinsi gani ya kufanya maombi ya kumwadhimisha Bwana. Yaani kuna mstari unaona ni maombi tu ya Daudi amejaa kumwadhimisha Mungu. Unaona ni mstari imejaa Daudi anamtukuza Bwana. Haleluya. Ukisoma mstari kuanzia wa kwanza mpaka wa ngapi, unaona ni jinsi gani Daudi anamwadhimisha Bwana, anamwadhimisha Bwana. Anafanya ibada ya kumwadhimisha Mungu. Anafanya ibada ya kumtukuza Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa leo sisi tunafanya kweli ibada ya kweli tunaposema tunaamua kuingia kumtukuza Bwana. Je, tunamtukuza Mungu kweli kweli katika huduma ambazo ameweka ndani yetu? Tunapoingia kufanya ibada ya kumtukuza Bwana katika huduma, unamtukuza Bwana kwa kumaanisha mandelebo shete na mandali ya pausi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema nitamhimidi Bwana kila wakati, sifa zake zi kinywani mwangu daima. Sifa zake, anamtukuza Bwana. Anaona huyu Mungu hayupo mwingine. Anamuinua Bwana kwa sifa. Anasema zi kinywani mwangu daima. Yaani hazifutiki kwenye kinywa chake.
Anasema mtukuzeni Bwana pamoja nami na tuliadhimishe jina lake pamoja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunaliadhimisha jina la Bwana ipasavyo. Tunamtukuza Bwana ipasavyo. Tunaposema jina lako litukuzwe, linatukuzwa vipi? Umekaa kwenye nyumba imezungukwa na watu wa dhehebu fulani. Haleluya. Wenzako wanaamka saa 6 usiku wanamuinua Bwana wao. Wanaamka saa 6 mchana wanamuinua Bwana wao. Wewe unacheka tu unakenua. Ukiingia unasema Baba yetu uliye mbinguni jina lako litukuzwe. Haujamaanisha. Mtukuze Bwana katikati ya madhabahu zilizojengwa katika eneo unaloishi, ili Bwana wako ajidhihirishe. Bwana wako asimame na wewe, atambulike ya kuwa yupo Mungu zaidi ya Mungu unayemtumikia. Huyu Mungu aliye hai ambaye Kristo Yesu amekufa na kufufuka kwa ajili ya kwako ili uweze kupokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Sasa umepanga kwenye nyumba, umepanga na watu wanaofanya mambo yao, wanafanya vitu vyao. Wewe uombi wala yaani wewe ukiingia ni Baba yetu uliye mbinguni kama gazeti. Kama gazeti. Haumtukuzi Bwana kwa kumaanisha. Na wale watu wengine wanafanyaga maombi ya kweli kweli. Haleluya. Hawanaga utani. Wakristo sisi ndio tumekuwa na mambo mengi. Utani umekuwa mwingi kweli kweli. We are not serious tunapoingia kwenye prayers. Hatui serious kabisa na Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Tungekuwa na sisi tuko serious kama akina Shadrach, Meshach na Abednego. Wanamwabudu sanamu zao huko, na wenyewe wamekaa wanamwabudu Mungu wao aliye hai. Tena wako serious. Wanakuja kuambiwa na mfalme, anasema mfalme fanya chochote, lakini sisi hatumwabudu hizo sanamu. Sisi tunamtambua Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Sasa wewe kwenye nyumba uliyopanga unakula dagaa chukuchuku, unakula mchicha, umeridhika, haumtukuzi Bwana. Mtukuze Bwana akusimamishia hapo nyumba nyingine ukakae kwako wewe. Umeridhika na dagaa hizo. Mungu hajakuumbia ule dagaa kila siku wewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kwamba dagaa sio chakula, mimi napenda dagaa. Haleluya. Lakini sasa hivi wewe utakuwa unakula dagaa siku huku tumboni miba ile haichomagi. Haichomi. Alafu kwenye jamii ukila dagaa unaonekana. Kwenye nyumba za kupanga sema yoga dagaa zinapokuwa nyumba za kupanga. Yaani dagaa zinalia krrrr, ah, huyu leo ana hela ya nyama. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Dagaa sio kama sio chakula kizuri. Mimi napenda dagaa tamu sana, mchicha nini. Lakini nataka niongee na wewe Mkristo ambaye unamlilia Mungu kila siku. Unataka maisha yako Mungu ayabadilishe, si ndio? Unataka Mungu afanye jambo kwenye maisha yako. Unamtukuza Bwana pale unapokaa. Jina lake linatukuzwa pale unapoishi. Jina lake linatukuzwa unapofanya kazi. Jina lake linatukuzwa pale unapokanyaga unatembea. Jina lake linatukuzwa unapoingia na kutoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Una msimamo na Mungu wako. Una msimamo na Mungu aliye hai. Uko kwenye mji ambao umetawaliwa na watu wa aina fulani. Je, uko tayari kusimama na Bwana wako akajulikana katika mji huu? Uko tayari kusimama na Mungu wako akajulikana katika mkoa huu? Kwamba ninasema Tanga lazima itambue Kristo mfalme yupo. Hakuna Mungu zaidi ya Yesu Tanga. Ni lazima atukuzwe daima. Ni lazima kila falme ipige magoti. Ni lazima kila mamlaka ipige magoti kwake, na yeye ainuliwe milimani, mabondeni, popote pale. Ni lazima Kristo mfalme ainuliwe. Mandalaboshata. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Bado vijana wa sasa hivi wana mambo mengi sana. Bora hata na mzee anaweza akasema mimi kwa kweli sasa hivi nimeamua sitikisiki, sipigiki, sifanyaje.
Ni lazima Yesu ainuliwe. Lakini kijana anaguswa tu, wewe nilikwambia nitakuoa. Wewe sema sema tu Yesu, sikuoi. Ah, basi baby, baby, basi. Basi tufanye tu mambo mengine. Basi. Vijana wa siku hizi. Haleluya. Hamna msimamo. Tunaisoma Biblia kama karatasi. Tunasema tu, Yohana alikuwa vizuri sana. Hivi walianzaje mahusiano na Yesu mpaka anamkaribia kabisa begani pake hapa? Tunazisoma Biblia tu hivi. Petro huyu naye alikuwa yani kiboko. Anamuulizaje Yesu maswali kama haya? Yaani alikuwa anajiona ndio baba yake Yesu. Hivi Petro alikuwa haogopi? Na mimi ningetamani kuwa kama Petro. Lakini wapi? Ukishaingia kwenye mtandao, mtandao umekuvaa, umetoka rohoni, huko mwilini, mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, unafanya vitu vya ajabu. Haumtukuzi Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Ninatamani sana sana vijana tungekuwa tunajitambua. Na tena sio kujitambua kwa udogo, kujitambua kwa upana sana. Kwa sababu Mungu ameweka vitu vikubwa ndani yetu. Mungu ameweka mambo mazito ndani yetu. Mungu anataka tusimamishe hii dunia itambue yupo mfalme Kristo. Kwa sababu tuna nguvu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakwambia mwaka unapozidi kwenda kuna kitu kinapungua ndani yako. Mwaka mmoja unapokatika kuna nguvu inapungua ndani yako. Haleluya. Haleluya. Sasa jihesabie, wewe jione tu kama kwamba nina miaka ya kwenda. As time goes, nguvu yako inapungua. Ndio maana wazee wanaambiwa hawana nguvu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Sisi ndio tunatakiwa kuwasaidia wazee sasa hivi kuipiga injili. Unafikiri mzee ana uwezo wa kusimama madhabahuni akapiga injili kwa masaa hata 5, 6, 7? Tayari hapa mapafu yameshajaa. Hali sio hali, mwili tu. Sasa kijana una nguvu, unaambiwa habari za Bwana, bado unaweweseka weweseka na mapenzi. Bado unazurura zurura, utambui lolote, uelewi lolote. Dunia inakupeleka. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Na sio lazima tupande wote madhabahuni. Lakini kile ambacho Mungu anataka ufanye ili atukuzwe yeye, unakifanya kwa upana gani? Unakifanya kwa nguvu gani? Kazi tu ya hasira hasira, dakika kidogo umezira, mimi simtumikii Mungu, mimi sijui ni nani, mimi nasemaga nenda kwanza kakae ujitafakari wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani swala la Mungu na lenyewe tunabembelezana. Habari za Mungu ni za kubembelezana. Wewe umetambua kweli na unajua kabisa katika Mungu kuna kila kitu. Katika Kristo mfalme kuna kila kitu. Kwa nini usisimame na Yesu? Kwa nini usisimame inavyotakiwa? Ukiyumba kidogo tu. Oh. Saa nyingine tu tunaelewana. Watu tunapitia kwenye machangamoto mazito. Tuwe tunaelewana jamani, tuwe tunaelewana. Tunapitia kwenye shida nzito. Sasa tutakuwa kila siku tunaelewana, wewe unapitia kila siku kwenye changamoto. Lini sasa tutaelewana? Tutaelewana lini? Kwa sababu Mungu kila siku changamoto lazima zije. Haleluya. Changamoto lazima zije. Tutakuwa kila siku tunapeana swali hizo hizo. Tuelewane jamani. Kuna wakati mtu unapitia kwenye mambo mazito. Hayupo asiyepitia kwenye mambo mazito. Sasa wewe tatizo lako likiwa zito ndio tuelewane, tuelewane. Tutaelewana nini sasa? Watoto wa Mungu wanakufa huko. Watu wa Mungu wanashindwa kukombolewa huko. Tunaelewana, tunapitia kwenye matatizo mazito. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Yesu amesema mwenyewe duniani ipo ziki. Kama amesema duniani ipo ziki, tuelewane nini? Pambana na hiyo ziki uvuke hapo ili uweze kuimarika zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni lazima tulitambue neno hiyo dhiki Yesu anayosema ni nini? Changamoto inayokuja Yesu anataka upambane nayo. Anataka upambane nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Lakini sio tuelewane. Unajua tuelewane, tuelewane. Tutafika. Ni lazima sasa hivi tutambue vijana nyakati tulizopo. Juzi tunaambiwa kuna mtumishi wa Mungu anaagiza vyombo ili awe anakaa kwa sababu umri umeenda. Kwa hiyo anafanya ibada za live akiwa amekaa kwa sababu umri umeenda, hawezi kufanya mahubiri akiwa amesimama kwa muda mrefu. What is this?
Alafu vijana tupo tuna kazi. Unajua changamoto ikifika, unajua changamoto ikija, tunatakiwa tupeane muda. Muda upi? Muda upi? Huyu kazeeka sasa hivi anashindwa kufanya ibada, anashindwa kusimama. Tunapeana muda upi? Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Ni lazima utafute, umtafute Mungu kwa mapana sana. Umjue Mungu kwa mapana sana. Na usipende kubembelezwa bembelezwa. Sipende maisha kubembelezwa. Mimi bwana nawaambia watu wa Mungu, kati ya watu ambao wamedekezwa, mimi nimeishi maisha ya madeko sana. Lakini maisha ya madeko sio mazuri kwenye maisha yetu. Haleluya. Flow ya Roho Mtakatifu, manifestation ya Holy Spirit inatokea kulingana na wewe unavyoamua kumtafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Unapoona kuna watu wanakuwa wanapata manifestation za Roho Mtakatifu, wanamtafuta Mungu kwa viwango vya juu sana. Haleluya. Haleluya. Kama unaona mimi mbona siwaga sifiki hata sehemu fulani, kila nikiomba nimeishia hapa, kila nikiomba nimeishia hapa, bado unapungukiwa maarifa. Bado kuna vitu vinapungua ndani yako, hauna ujazo wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anatenda ndani yako kulingana na unavyompa nafasi. Ukimpa nafasi kwa uchache, anatenda kwa uchache. Ukimpa nafasi kwa ukubwa, anatenda kwa ukubwa. Kwa hiyo manifestation of Holy Spirit inakuja kwako pale unapompa nafasi ya kutosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Vijana tunaelewana? Haleluya. Haleluya. Mimi natambua wazee tunaweza tukawa tunaelewana, kwa sababu wazee sasa hivi wanamtafuta Mungu, sio kama vijana. Vijana sasa hivi wanatafuta ndoa, wanatafuta solution kwenye ndoa, hawamtafuti Mungu. Haleluya. Kuna tofauti kati ya kumtafuta Mungu na kuna tofauti kati ya kutafuta solution ya kile unachopitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Solution ya kile unachokipitia Mungu anakijua. Ukimpata Mungu umepata solution. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linasema mtafuteni Bwana mtaishi. Ina maana ukimpata Bwana umepata kila kitu unachokihitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa jifunze kumtukuza Bwana sehemu yoyote unayokuwa. Jifunze kulitukuza jina lake popote unapokuwa. Achana na maisha ya kushinda kwenye mitandao. Kwenye mitandao unashinda unatafuta nini? Bora basi kama unashinda kwenye mtandao unajifunza neno. Au kama unashinda kwenye mtandao kuna vitu vya muhimu unavipata. Lakini unashinda kwenye mitandao unaangalia mambo ya wasanii. Unaangalia wasanii wanafanya nini. Sasa unaelekea wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Nimekwambia Mungu ili tuwasiliane naye ni lazima tuwe rohoni. Wewe unashinda wakati wote unamsikiliza Nandy, unamsikiliza Diamond, unamsikiliza sijui ni Harmonize, sijui unamsikiliza nani nani. Unawasilianaje na Mungu rohoni wewe? How can you connect with God? Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Mungu ni yani Mungu yeye hapendi utani. Inapokuja kwenye swala la Mungu ni lazima tuwe serious. Kwa nini kwenye mambo mengine tuko serious? Kwa nini kwa mambo ya Mungu tunashindwa kuwa serious? Na wakati tunajua maisha yetu, mtu akifa hapa tu unaanza kumuona kila mtu. Yaani Mungu ni hatari sana. Amejua kwamba kumbe anayeua sio mtu wa kawaida, ni Mungu. Haleluya. Hata ambaye hajaokoka, hata ambaye hamjui Mungu, mtu afe ndugu yake, utasikia yote namwachia Mungu. Amemwachia nani sasa? Kamwachia Mungu kwa sababu anajua aliyetenda hapa sio nani, ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Sasa kama ni Mungu, kwa nini tusiwe serious na mambo yake?
Kwa nini tusiwe serious tunapoingia kwenye masuala ya Mungu? Kwa nini tulete utani? Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Hakikisha unamtukuza Bwana popote unapokuwa. Unaposema jina lako litukuzwe, unamaanisha linatukuzwa kwenye kila eneo. Haleluya. Matendo ya Mitume 16 mstari wa 25 mpaka 27 unasema. Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 25 mpaka 27. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Yule mlinzi wa gereza akaamka, naye alipoona ya kuwa milango ya gereza imefunguka, alifuta upanga akataka kujiua, akadhani ya kuwa wafungwa wamekimbia. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Anasema lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, wanamtukuza Bwana. Wale waliokuwa Arusha niliwaambia wimbo ni ibada. Wimbo hauimbi, yani unapofanya jambo la Mungu lolote, take it serious. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapofanya jambo la Mungu, yani wewe usifanye mambo mengine ndio serious. Alafu yanapokuja kwenye mambo ya Mungu unaamua unasubiri mpaka nipewe niwekee mkono ndio unakuwa serious. Tena utafunga na macho, yani unakaza. Kaza hakusaidii. Haleluya. Waliokuwa Arusha niliwaambia unapoimba, haleluya, hakikisha nafsi yako, roho yako inaimba, sio mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Hakikisha nafsi yako inaimba na sio mwili. Tunaelewana? Anasema panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vyote vikalegezwa. Ina maana gani? Mungu anapotukuzwa kupitia sifa, Mungu anapotukuzwa sehemu yoyote, kuna vitu vinafunguka vilivyokuwa vimefungwa. Vifungo ambavyo vilikuwa vimefungwa vinafunguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Kupitia kumtukuza Bwana, pale tunaposema jina lako litukuzwe, unaendelea na maneno ya kuendelea kumtukuza Bwana kwa sifa. Haleluya. Paulo na Sila walikuwa wanamwimbia nyimbo za sifa, wanamtukuza Bwana. Haleluya. Unaweza kumtukuza Bwana kupitia nyimbo, unaweza kumtukuza Bwana kwa kinywa chako, na vifungo vikafunguka kwenye maisha yako. Kuna mambo ambayo yalikuwa yameshindikana yakawezekana. Anaposema gereza likafunguka, kukawa na mtikisiko. Haleluya. Huo mtikisiko ukaenda ukafungua vifungo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina maana kuna mambo ambayo yamekukaba leo wewe, lakini unaposema leo ninaingia kumtukuza Bwana, kwa kumaanisha yale mambo yanafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Sijui kama ninaongea na watu wanaoelewa mahali hapa. Haleluya. Haleluya. Tumekremisha maombi. Mungu ana kanuni. Na tumuombe Roho Mtakatifu awe anatufundisha kila wakati namna gani anataka tuwe tunaenenda. Tunaposoma neno lake tulisome kwa namna ambayo litatuletea matokeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Ili nakwambia wakati sijui kuomba kule, hali yangu ilikuwa mbaya sana. Lakini nilipokuja kujua kuomba, tena nimeanza kujua kuomba kupitia maombi ya prayer marathon. Nikiwa kwenye maombi ya prayer marathon, namwambia Mungu, karibu Roho Mtakatifu. Pale kuna kipengele kinasema karibu Roho Mtakatifu, karibu Roho Mtakatifu. Nikifika pale, nilikuwa nikifika pale, Nikisema karibu Roho Mtakatifu, ninasema kwa kumaanisha kweli kweli. Na ghafla Roho wa Bwana ananijia, ananijaa ndani yangu. Anajaa kwa namna ambayo siwezi kuomba kwa lugha ya Kiswahili. Nilikuwa ninanena tu. Mara ya kwanza nimeokoka. Haleluya. Nimetoka tu kuokoka, naanza kufanya maombi. Na nilikuwa ni mwarasi Roman Catholic. Naomba tu atukuzwe na lala chini. Unaomba sala ya Baba yetu unaiomba kama karatasi tu. Unalala mapepo, bangi, pombe, yani haziishi. Haleluya. Lakini nilipokuja kujua kuomba rohoni, namkaribisha Roho Mtakatifu na anakaribia, namwambia sijui kuomba chochote. Najua hapa kuna ajenda za kuombea hapa. Karatasi imeonyesha nianze kuomba toba kwa ajili ya jambo gani, lakini mimi sijui chochote. Roho Mtakatifu karibu, karibu, karibu. Najishtukia naanza kunena. Ninanena, naanza kuomba yale kwa kunena. Alafu mambo yanazidi kujidhihirisha. Mungu anaanza kufunua vitu. Kwa hiyo ulimwengu wa leo unaanza kuona mambo mazito. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Mungu anataka tuwasiliane rohoni, watu wa Mungu. Tutoke kwenye ulimwengu wa mwili. Tujifunze kuwasiliana naye rohoni kwenye maombi yoyote. Tunaposema tunazungumza naye, tuzungumze naye rohoni kwa namna yoyote ile. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Hata kwenye maisha ya kawaida tu, tukiwa tu katika utulivu, Mungu akitaka kuzungumza na sisi, lazima hali ya hewa ibadilike. Bwana Yesu asifiwe sana. Hali ya hewa huwa inabadilika kabisa, hata kama tuko sehemu ambayo ni ya wazi, nikimaanisha hata kama ni sokoni, hata kama ni wapi, lazima hali ya hewa inabadilika. Na sisi waga mara nyingi Mungu anazungumza na sisi kwa njia tofauti tofauti. Anaweza akazungumza kwa sauti, anaweza akazungumza kwa neno, akazungumza kwa maono, kwa ndoto, vitu vingi anazungumza na sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaweza kuwa unashangaa unatembea barabarani au sehemu kuna watu wengi, unasikia ghafla tu mwili unasisimka cha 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 cha. Tayari unajua kabisa hapa kuna kitu. Natakiwa nikae kwenye sehemu ya utulivu. Haleluya. Unaweza kusema ngoja nisimame. Yaani ile kusimama tu tayari unamaanisha umeonyesha heshima kwamba huyu ninayetaka kuzungumza naye sio wa kawaida. Na ingeendelea kutembea huku nazungumza tunaweza tusielewane. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unajikuta umesimama au unatafuta sehemu ya faragha. Unasema Mungu, tuko mahali hapa tunakusikia. Tayari kuna connection imetoka ya mwilini, umeingia rohoni, unataka kumsikia. Haleluya. Ndio maana akakuchaji kwanza, anakushtua wewe, nataka kuongea na nyie. Haleluya. Anashtua, kuna jambo nataka niseme na nyinyi hapa. Lakini hawezi tu kusema tu tuko mwilini hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Akizungumza na Mungu na wewe, lazima kuna feeling utaisikia. Wale Mungu ambao wanazungumza nao kwa sauti ya kawaida tu kama tunavyozungumza hapa, wanaelewa wanachosema. Mungu anaposema na wewe kuna namna utasikia, kuna feeling utaisikia ndani yako. Lazima mwili ukae kwa namna isiyo ya kawaida. Ina maana anauondoa katika hali ya mwili ili akwambie kwamba na ninayeongea sasa hivi sio mwili, ni roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana humu ndani yako unaanza kusikia hali fulani ambayo you cannot even express it to others. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Ni namna gani unawasiliana na Mungu? Umempa nafasi Mungu kwa namna ipi? Haleluya. Kwa jina lako litukuzwe ni kitu kikubwa ambacho unaweza ukafanya maombi kwa nusu saa au lisaa lizima. Mstari unaofuata kuna ile Mathayo 6 mstari wa 10, mstari wa 9 unasema, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Haleluya. Anasema ufalme wako uje. Anaposema ufalme wako uje anamaanisha nini?
Yaani unaposema ufalme wako uje, ina maana unamwambia Mungu, thibitisha nguvu, uweza, amani, haki na furaha mahali hapa. Ufalme wa Mungu ni amani, haki na furaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Narudia tena, ufalme wa Mungu ni haki, amani na furaha. Anaposema tafuteni kwanza ufalme wake, anamaanisha tafuteni kwanza haki, amani na furaha. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe sana. Ukifungua ile Warumi 14 mstari wa 17 inasema, maana ufalme wa Mungu si kula wala kunywa, bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Warumi sura ya 14 mstari wa 17 inasema, maana ufalme wa Mungu si kula wala kunywa, bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Sasa kuna watu ambao wakiingia kuomba ufalme wako uje, wanajua yani hapa kinakuja, yani hapa chakula kinashushwa shwa, sijui nini kinashushwa shwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haki, amani na furaha. Ndani ya amani unaweza ukapata kila kitu. Haleluya. Panapokuwa na furaha unafanya vitu vyako vizuri. Unapotembea kwenye haki una uhakika, yani unakuwa na uhalali mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Ndio maana tunaambiwa kuwa wenye haki mbele za Bwana pale tunapoingia kwenye maombi. Tunapofanya ibada zetu, kabla hujaingia kwenye ibada unaambiwa tubu, omba, fanya toba na nini? Kwa sababu hujui, pengine umekosa kwa kujua au kutokujua. Unatafuta haki. Haleluya. Ili uwe na uhalali wa kuingia patakatifu pa patakatifu. Uwe na uhalali wa kusemezana na Bwana. Unapokuwa una uhalali wa kusemezana na Mungu, tayari kuna ukuta unaoweka mawasiliano yako na Mungu. Yaani kunakuwa hakuna mawasiliano baina yako na Mungu. Na ukuta wa kwanza ni dhambi. Dhambi inaweka ukuta kati yako wewe na Mungu, mnakuwa hamna mawasiliano. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana unakuta watu wengi anakuambia nilikuwa naenda vizuri, lakini nilipoingia kwenye dhambi ya uzinzi tu, maisha yangu yamebadilika kuliko kawaida. Simjui Mungu, siwezi kuomba, sifanyi chochote. Hauna uhalali tena. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapo ni sehemu ambayo shetani anaweka mashtaka yake. Wewe unaingia kuomba kama nani? Unazungumza vitu gani? Ina maana mpaka utengeneze kwanza wewe na Mungu ili upate uhalali, uwe na haki ya kuingia mbele zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Kwa tunapozungumza kwa habari ya ufalme wako uje, kwenye ile Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Ina maana tunamwambia Mungu amani yako ije, furaha yako ije, haki yako ije kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Ndio maana Warumi imetuweka wazi 14:17 anasema ufalme wa Mungu si kula wala kunywa, bali ni haki, amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Ukifungua Mathayo sura ya 6 mstari wa 33 unasema, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Kwa hiyo kwenye ile sala anaposema ufalme wako uje, ina maana anatutaka tuutafute kwanza ufalme wake. Haleluya. Anataka tutafute kwanza amani, anataka tutafute kwanza furaha, anataka tutafute kwanza haki, ili aweze kutuzidisha kwenye mengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Na wote tunajua kwamba ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Haleluya. Kama unafanya maombi Ya kupapasa papasa, ina maana wewe kufikia ufalme wa Mungu ni kazi kwako. Ina maana ufalme wa Mungu kuja kwako inakuwa kazi. Kama unafanya maombi ya kupapasa. Maombi ya kupapasa ni sawa sana unaomba ukiwa mwilini. Haujafika bado ndani, haujazama bado ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Kwa unapoingia kumwambia Mungu ufalme wako uje kwenye ile sala Baba yetu, zama ndani hapo. Omba mpaka uhakikishe unaona kabisa hapa kweli kuna kitu kimeshuka. Amani yako, furaha yako, haki yako ikapate kutawala kwenye maisha yangu, ikapate kutawala kwenye huduma yangu, ikapate kutawala kwenye familia yangu. Ufalme wako uje kwenye maisha yangu, ufalme wako uje kwenye huduma yangu, ufalme wako uje kwenye familia yangu. Materebo shataramanda ya basi, ninaitia ufalme wako mahali hapa Bwana, ninaitia ufalme wako mahali hapa Bwana. Haki yako Jehova, ufalme wako Bwana uko mahali hapa, ufalme wako nauita mahali hapa. Ninauliza juu ya haki yako, ninauliza juu ya amani yako, ninauliza juu ya furaha yako Bwana, ninauliza kwenye maisha yangu, ninauliza kwenye ndoa yangu, ninauliza kwenye familia yangu, nauliza kwenye huduma. Materebo shanda ya manda rabusi. Tunataka tu hivi, mbona mimi sioti? Hivi mbona mimi sipati mama? Yaani mbona vitu havitokei? Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Sasa umeingia, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe. Umeomba hapo ufalme wako. Uliposema ufalme wako uje, umeomba? Haujui ufalme wa Mungu uko vipi? Hautambui ufalme wa Mungu uko vipi? Wewe unaomba tu, hauelewi unachoomba. Unapataje matokeo, mtu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Yaani tukisema tuanze kuongea mambo ambayo tunakutana nayo kwenye sala hii ni mengi na makubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoitia ufalme wa Mungu, tunaomba ufalme wa Mungu uje Bwana. Nauliza juu ya amani yako Jehova. Nauliza juu ya haki yako Bwana. Nauliza juu ya furaha yako. Kuna muda unashangaa amani inatawala kwenye maisha yako, hata lije zito la namna gani. Mpaka unaanza kujiuliza, hivi ni huu moyo unapiga huu moyo, mbona ushtuki? Hichi kilichotokea mbona ushtuki? God, what have you done? Umefanya jambo gani Bwana? Umeuliza haki yake, ufalme wake. Umeuliza amani yake. Umeuliza furaha yake, amekupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Hivi ulishawahi kukutana na changamoto zito, alafu ndani yako unasikia amani mpaka wewe mwenyewe unatamani kujifinya, ujipige kibao, labda mwili ushtuke, hichi kilichotokea hichi. Hivi watu wakiniangalia wanaweza wakasema mbona mimi sishtuki? Haleluya. Ufalme wa Bwana umeshuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Mtu analeta malalamiko, mtu analeta changamoto, analeta shida. Hii amani imetulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Juzi tu nikamwambia mtumishi, mimi sijui Mungu amefanya kitu gani ndani yangu. Sijui. Na I'm still niko kwenye investigation. Bado niko kwenye research. Na tafiti hichi kitu ambacho Mungu amefanya. Yaani hata kikija kizito cha namna gani, sasa hivi hapa pana amani sana. Tofauti na zamani. Tofauti na zamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Pamekuwa na amani. Mpaka namuuliza Mungu, ni mimi kweli huyu huyu au kuna mwingine? What have you done, God? Umefanya kitu gani? Haya mama nilikuwa naona tu mtumishi, yani najiuliza, mbona huyu waga yeye hata kikija jambo gani hapa ametoa kesi yoyote, yani yeye hashtuki. Tunatembea tu vizuri kwa amani na furaha, mwenzangu anakula vizuri nini. Mimi yani kitu kinanikaba hapa kooni kama vile nimekuwa lango. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Ndio maana nasema bado naendelea kufanya investigation. Kwa sababu tayari katika hichi kipindi ambacho nime experience jambo hilo kumetokea vitu kadhaa kadhaa, lakini ninashangaa Moyoni mwangu kuna amani. Kwa I'm still investigating. Huku namshukuru Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Ni jambo zito sana, yaani ni jambo zuri sana. Ukisikia huu ufalme wa Mungu umeshuka ndio huo. Haleluya. Ni kazi sana kufanya maombi ukiwa na mzigo hapa. Kwanza hamtawasiliana vizuri na Mungu, alafu utakuwa unafanya maombi ambayo hamtakaa muelewane na Mungu. Utakuwa unajijibu wewe mwenyewe, unahisi Mungu amekujibu. Haleluya. Yaani utakuwa unajijibu mwenyewe. Mungu, mimi napitia changamoto unione. Yaani maombi ya malalamiko tu. Haleluya. Kuna mtumishi mmoja alisema maombi ya masimango, unamsimanga Mungu. Yaani wewe ni kumsimanga Mungu, huko ni kumsimanga Mungu. Haufanyi maombi ya maana. Bwana, hivi mimi kwenye hii nafasi Mungu umeniona, mimi nafaa. Yaani umeniweka hapa, hapa, hapa Bwana. Si unitoe, si unitoe. Sasa Mungu amekuweka yeye, unajua ndio aliyekuumba. Alafu unaanza kumletea vistory vya ajabu ajabu. Ni maombi gani haya? Si unaweza ukajichukia, unaomba unajijibu. Unaomba unajijibu. Alafu unasema Mungu amenijibu. Mungu amenijibu. Mungu amenijibu. Amekujibu wapi? Hisia zako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hisia zako. Na ndio maana mimi huwa napenda kuambia watu wa Mungu. Hivi kwa nini kama ni mtumishi wa Mungu au unafanya kazi pengine ni kanisani, amini unatenda kazi kanisani au ni mhudumu kwenye huduma yoyote au sehemu yoyote ile, hivi kwa nini huwa hatufanyi maamuzi ya kusema ninaacha kumtumikia Mungu wakati wa raha? Kwa nini? Eti ulishawahi kusikia mtu anakuambia naacha kumtumikia Mungu wakati wa raha? Ulishawahi? Kaa jitafakari ndani yako. Ufalme wa Mungu uje kwenye maisha yako. Ili ujue kumtumikia Mungu sio wakati wa raha tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila anayetaka kutoka kwenye huduma, anayetaka kutoka kumtumikia Mungu ni kwenye changamoto. Akipita kwenye changamoto, mimi nataka kutoka, nimepita kwenye changamoto, hakuna anayenisikiliza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Hujakaa na Mungu vizuri, mbona hujataka kutoka huko nyuma wakati uko na raha? Mbona hutaka kutoka? Pale wakati una raha ndio sehemu yako sasa hii ya kuzungumza na Mungu. God, what do you say? Am I to live or am I to remain here? Wakati una amani. Yaani ni sehemu nzuri sana ya kujua kwamba hapa Mungu anazungumza na mimi. Lakini ukimtafuta Mungu wakati wa changamoto, unasema Mungu sema na mimi nitoke, unaweza ukajijibu mwenyewe. Alafu ukasema Mungu amekujibu. It's so hard kufanya ibada ukiwa na mzigo. Ni ngumu sana Mungu kuzungumza na wewe. Ngumu mno. Ibilisi huwa anazungumza kwa maneno mazuri na ukasema ni Mungu. Ndoto anaweza akakuletea nzuri tu na ukasema ni Mungu. Anaweza akapitisha mawazo mazuri tu ukasema ni Mungu. Mungu anataka tufanye ibada na yeye tukiwa na amani mioyoni mwetu. You want to decide to do something, unataka kutoka, unataka kufanya jambo ambalo unaona sasa hivi hili sitaki kulifanya. Tafuta amani kwanza. Mtafute Mungu katika furaha na amani, ndio useme I'm going to live here, ni Mungu kanikubalia. Utaondoka na vitu vyako vitaenda vizuri huko. Lakini unataka kuondoka huku na mzigo hapo, you will go and yani utakutana na vitu vya ajabu sana. Kwa sababu si Mungu aliyesema na wewe. Si Mungu aliyesema na wewe. Hisia zako au pengine ni shetani ndiye amesema na wewe kwa kutafuta amani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Mungu ni Mungu wa kwenye shida. Mungu ni Mungu wa kwenye raha. Ni lazima tujue kumtumikia Mungu wakati wa shida, ni lazima tujue kumtumikia Mungu wakati wa raha. Nenda rabosha ndani ya mwanga rabosi. Unaposema ufalme wa Mungu uje, lazima utambue Mungu anataka tumjue wakati wote. Tunapopita kwenye dhiki, tunapopita kwenye raha, lazima tumjue Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana.
Bado una miaka 20 au 30 ya kuendelea kwenye maisha yako. Una miaka 40 ambayo bado mbele yako inakuhitaji. Decision ya leo inaweza ikaharibu focus yako ya miaka 40 unayokuja unayoitazamia huko mbele. Kwa kuwa makini na maamuzi unayoyafanya. Na hasa kama unajua kabisa mimi natakiwa kuwa sehemu gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Kuna watu wanatambua kabisa mimi natakiwa kuwa eneo fulani, Mungu ameshanazungumza na mimi sio zaidi ya mara moja. Alafu wanaanza kujitafutia amani zao. Naona hapa sasa hivi sina amani. Hapa sasa hivi ngoja nitafute amani yangu kwanza. Nimtafute Mungu sehemu fulani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwa na maamuzi wakati wa amani. Fanya maamuzi unapoiona amani, tena amani ile yenyewe, sio amani ya kawaida. Haleluya. Wakati tunacheka, tunafurahi, tunakula, tuna nini, uzuri unaona kabisa mambo yanaenda vizuri. Hapo usianze kusema we are moving forward, we are moving. Hapo sasa ndio utafuta maamuzi. Haleluya. Hapo ndio utafuta kwamba am I to live or to remain? Kwa sababu kwenye mazuri unataka ubaki, kwenye mabaya unataka kuondoka. Huwa hiyo. Mungu hayuko hivyo. Mungu hafanyi kazi kwa staili hiyo. Haleluya. Hafanyi kazi kwa staili hiyo. Lazima tumjue. Lazima tumuelewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hata huko unakotaka kwenda hakutakuwa kuzuri kote. Katika maisha mwanadamu amebeba makusudi mbalimbali kulingana na kusudi moja alilonalo. Amebeba mapenzi ya Mungu mengi sana ya kufanya katika kusudi moja alilonalo. Ili penzi moja la Mungu liweze kutimia, yani kusudi moja ndani ya kusudi liweze kutimia, ni lazima upigane kweli kweli, kwa sababu ni lazima ije changamoto nzito ya kukutoa kwenye kusudi moja kwenda kwenye kusudi nyingine. Hautoki sehemu moja kwa raha na amani, haipo. Mungu anataka ufanye jambo zito, anataka ufanye jambo la muhimu. Ni lazima upite kwenye mchakato, ni lazima upikwe, ni lazima uingie jikoni. Unapoingia jikoni hapo sio pazuri, mtu wa Mungu. Ule moto wa jikoni sio mzuri. Moto wa jikoni ni moto mkali. Haleluya. Moto mkali, lakini ndio unaoleta matokeo ya chakula leo unakula unashiba. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Lakini kama wali ungekuwa unapiga kelele ungeweza kusema jamani naungua hapa. Huu moto sio wa kawaida, mimi naumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Chochote kile Mungu anachoweka ndani yako, kusudi juu ya kusudi. Namaanisha unawezekana kuwa ni mtumishi wa Mungu, una vitu mbalimbali unavyotakiwa kufanya, una mambo mbalimbali unayotakiwa kufanya. Jambo moja ambalo unatakiwa kufanya kabla ya jingine ni lazima upite kwenye moto. Kubali kuchemka. Kubali kuchemka, lazima uwe processed. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Hatutaki kusema yaani sasa hivi nimenawa hapa, nimeingia vizuri tu. Kuna mapenzi mengine Mungu anataka uyatimize. Ili uyatimize hayo mapenzi lazima mchakato uchakatwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamsoma Yusufu tu, ametoka kwenye mdomo sijui nini, kaenda gerezani, kaenda hapa, kafanya hivi. Wewe tunaona ni kawaida. Wewe moja tu, au unaona mimi hapa nishagamaliza na kwangu ile moja. Haya huku kwingine kote salama. Mpaka unakufa. Haleluya. Ni lazima uwe unachakatwa ili kufanya vitu vya Mungu. Lazima ufanye, lazima uchakatwe ili kufanya mapenzi ya Mungu. Sasa kama unamhitaji Mungu, kubali. Dhiki inapokuja ijue kabisa hii ni dhiki. Mungu amesema, Yesu amesema ulimwenguni kunayo dhiki. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Makwazo hayana budi kuja. Ni Yesu kazungumza, makwazo hayana budi kuja. Sasa kama yamekuja alafu bado unalalamika, yana kazi gani? Yale makwazo ambayo hayana budi kuja ndio yanayokuimarisha. Hayo makwazo ambayo hayana budi kuja ndio yanayokupigisha hatua, kuhakikisha unatenda lile pendo ambalo Mungu anataka ulifanye. Unafanya lile kusudi ambalo unatakiwa kulifanya. Sasa wewe makwazo yamekuja, oh, mimi sitaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Hapa ndipo panakuwa pazito tunaposema tunamtafuta Mungu. Kwa sababu tunamtafuta Mungu kwenye mazuri tu. Tunamtaka Mungu kwenye mazuri tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana Mungu mwenyewe aliona akasema kabisa, ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu.
Haleluya. Anamaanisha nini? Anamaanisha hautakiwi kuzimia moyo. Unatakiwa kujiencourage wewe mwenyewe katika mapito yoyote, katika ugumu wowote. Ni lazima uhakikishe Bwana anatembea na wewe na ujue kabisa haya mapito ni safari yangu nayotakiwa kutoka huko mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Ndio maana anasema ufalme wako uje, haki, amani, furaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unapoingia kuomba ile sala Baba yetu, mpaka unafikia kwenye ufalme wako uje, ina maana unaomba kwa kuingia ndani. Unaitafuta amani, unaitafuta haki, unaitafuta furaha, unatafuta amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimezungumza juu ya mapenzi ya Mungu. Haleluya. Nataka nimalizie hii point alafu nyingine tutaendelea nazo kesho. Kwenye mstari wa 6, Mathayo mstari wa 6 mpaka Mathayo sura ya 6 mstari wa 10. Inasema mapenzi yako yatimizwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Nimeongelea juu ya kusudi, nimeongelea juu ya mapenzi ya Mungu. Hichi ndio kitu ambacho Mungu anataka tukifanye. Haleluya. Kwa unapoingia kusema Baba yetu uliye mbinguni, unakaa muda fulani, unaomba kwa muda fulani, inawezekana nusu saa, dakika kadhaa au lisaa, jina lako litukuzwe, unaomba tena, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Anayeyatimiza mapenzi ya Mungu duniani ni wewe, sawa sawa na ilivyoandikwa mbinguni. Kwa hiyo yanaandikwa mbinguni, wewe unayatimiza duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna mapenzi ambayo yameshaandikwa mbinguni juu yako, lakini bado hujayatimiza hapa duniani. Miaka inaenda, miaka inahesabu. Kuna mapenzi yameandikwa mbinguni, wewe hujayatimiza ukiwa hapa duniani. Kuna vitu hupokei, kuna mambo hupokei, kwa sababu kuna mapenzi ya Mungu ulipaswa kuyatimiza ambayo yameambatana na vitu unavyotakiwa kuvipokea katika yale mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Kwa unapoingia kuomba Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe. Ingia kuomba kwa kugaragara kama hujawahi. Mwambie Mungu, nauliza mapenzi yako kwenye maisha yangu. Bwana, nauliza mapenzi yako juu ya maisha yangu, mapenzi yako kwenye ndoa yangu, mapenzi yako kwenye huduma yangu, mapenzi yako kwenye familia yangu. Nimepiga magoti, nimesurrender Bwana. What you speak is what I'm going to do. Nimesema Bwana, niko tayari kutii juu ya mapenzi yako. Umesema mwenyewe kwamba mimi ndio napaswa kuhakikisha ninayatimiza yale ambayo umeandika mbinguni. Bwana, nisaidie kuyajua ili niyatimize mahali hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Sasa unaomba Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, mapenzi yako yatimizwe, umeshaenda. Utayajua mapenzi yako? Utayafahamu? Ni mengi sana mapenzi ya Mungu juu yako hujayafanya na yameandikwa kule. Sasa unaweza kumwambia Mungu, najua kuna kitabu kimeandikwa mapenzi yangu. Hebu Mungu nionyeshe ni mangapi ambayo sijayafanya, niperuzie. Utaona. Mungu ni mwaminifu. Yaani anaweza akafungua kitabu chako akakwambia uchafu wote hapa pote. Yaani wewe uko hivi vyote hujafanya. Vyote hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Sasa tunasoma Biblia kwa namna gani? Mapenzi ya Mungu. Kuna mpango wa Mungu anaotaka tuufanye wanadamu. Kuna malengo ambayo Mungu anataka tuwafanye wanadamu. Sisi tunatazama malengo ya kwetu ambayo hayajaandikwa mbinguni, ndio tunayafanya, hayapo. Haleluya. Hayapo. Ndio tunayafanya. Ndio maana tunasema Mungu anapokukomboa kwa neema yake, ng'ang'ania kuonyeshe mapenzi yake ili uyafanye. Umalize hapa kazi duniani, watu wanaandikwa eti amekufa, anaandikiwa kazi umeimaliza. Unajuaje kama amemaliza? Amemaliza kitabu hajafanya lolote. Haleluya.
Ukifunua kitabu kule mbinguni hajasimama kwenye mapenzi ya Mungu, unamwambia kazi umeimaliza, imani umeilinda wewe. Una uhakika amemaliza kazi? Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo alipokuwa anasema pale, aliyasimamia mapenzi ya Bwana baada ya kujua huku nyuma nilishapoteza miaka michafu mingi sana. Nilipoamua kumjua Mungu aliponitokea akaniambia wewe ni mteule wangu, nataka ufanye kazi yangu. Alifanya, na alipomaliza akasema nimeimaliza kazi yako Bwana na imani nimeilinda. Leo bibi alikuwa analoga, unamwambia kazi umemaliza. Na sio bibi, kuna vijana hadi wengine. Anaandikiwa na mstari kabisa. Bibi, bibi, imani umeilinda. Kazi umeimaliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nizungumze na wazee. Yaani hata kama umezeeka na miaka mingapi, wakati huu uko hai, mwambie Mungu, kwa hii ngwea ambayo umeibakiza, nataka kuyasimamia mapenzi yako. Nataka kuyafanya mapenzi yako. Kwa miaka niliyopoteza futa Bwana. Hii miaka michache iliyobaki, just give me your will. Nataka nisimame kwenye mapenzi yako. Utanishangaa. Na utatushangaza mtu wa Mungu. Katika uzee wako tutashangaa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Sasa kijana, wewe bado unahangaika na mapenzi yako. Mapenzi ya Mungu umeyaweka kando. Kitabu kinafunuliwa kila siku, hamna chochote ulichofanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nimekuja kumjua Mungu 20 years. Yaani niko kwenye 20 something. Ndio namtambua Mungu nikiwa na miaka 20 na kitu. Haleluya. Sasa miaka hiyo 20 na kitu, hii miaka kadhaa hapa niliyoipoteza nikiwa kwenye bangi, nikiwa kwenye sigara, kwenye ujinga huko naofanya. Sijayafanya mapenzi ya Mungu kwa hiyo miaka. Nimeyajua maisha ya wokovu. Nimeielewa kweli. Ni lazima niisimamie kweli. Ni lazima nimng'ang'anie Mungu, nisaidie mapenzi yako mimi niyatimize. Ninataka kuyaishi mapenzi yako. God, how am I going without your will? Ninaendaje endaje? Kama nivyo siendi. Kama hutaki kuniambia mapenzi yako siendi. Kama Musa alivyokuambia siendi. Kama wewe na mimi siendi na mimi. Kama usemi mapenzi yako juu yangu siendi. Naendaje sasa? Sitakuwa naenda kwa hisia zangu. Nitakuwa naenda kwa akili zangu. Speak your will, God, so that I can do. Sema unayotaka nifanye, nifanye Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe mwenyewe unajua nimepoteza muda. Nimepoteza maisha na huko. Sasa hivi umenikomboa kwa neema yako. Hebu niambie Bwana, nifanye kitu gani mimi niondoke nikiwa salama mahali hapa? Uzima wako ndio unaotafuta, mapenzi yako ndio unayoyatafuta niyafanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Tunahubiri hapa sasa hivi. Hallelujah. This is what God wants us to do. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Hey, yaani hata kama hakujajaa sijui nini, lakini Mungu ametaka pasimamishwe hapa watu. Leo unalisikia neno la Mungu linakujenga, unaingia, lazima ukitoka mahali hapa wewe ni watu tofauti. Lakini mimi nimesimamia mapenzi yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Kwa unapokaa sehemu yoyote, achana na kuwaza hivi, Mungu mimi umenipa changamoto, Mungu mimi. Mwambie Mungu, what is your will in this place? Nifanye nimalize kama natakiwa kumaliza kwenye hili eneo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tunapoomba Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, usifanye ibada sala hiyo kwa kawaida. Ni sala pana, imebeba vitu vingi, imebeba mambo mengi kwenye maisha yetu. Sasa unapomwambia Bwana mapenzi yako yatimizwe, Mungu anaachilia mapenzi yako kwenye maisha yako. Unaambiwa leo nataka muende sehemu fulani, leo nakutaka ukatoe sadaka sehemu fulani, leo nataka muende. Hayo ni mapenzi ya Mungu, anatembea na wewe anakuambia nataka muende mkaone yatima eneo fulani, nataka mfanye hichi na hichi na hichi, nataka ushughulike kazini pako juu ya jambo fulani, nataka ukafanye kitu na kitu. Umeomba Baba yetu, lakini imekupa matokeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Sio unaomba tu unaondoka, haina matokeo. Lakini unapomwambia Bwana nayatazamia mapenzi yako, Mungu anaweza akazungumza na wewe hapo hapo. Wakati unamwambia mapenzi yako yatimizwe, Bwana anauliza juu ya mapenzi yako.
What is your will, God? Juu ya maisha yangu, familia yangu, watoto wangu, ndoa yangu, kazi yangu. Ni nini unazungumza Bwana? Mungu anaweza akazungumza on the spot na wewe. Au unaweza kuwa umelala akasema na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hujaifanya ibada kwa kawaida. Umeifanya kwa kumaanisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuhakikishe tunapoomba hii sala tunaifanya in a way, tunatoka mwilini, tunazungumza na Mungu rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Kwa siku ya leo mimi nataka niishie hapa, tutaendelea kesho juu ya mstari huu na kuona mambo gani yanaendelea. Lakini kwenye maombi yetu ya siku ya leo tutaomba juu ya hizi maeneo haya matatu tuliyogusia. Tutamuinua Bwana Baba yetu, tutaomba Baba yetu. Haleluya. Tutaiomba Baba yetu kwa muda na tutakuwa tunaongoza hapa. Baba yetu uliye mbinguni, tunaomba hapo, tunakaa, tunakaa, tunakaa. Tukitoka hapo tunaingia kwenye jina lako litukuzwe. Tunamtukuza Bwana mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unamtukuza Bwana nyumbani kwako. Unamtukuza Bwana kwenye familia yako, kwenye maisha yako, kwenye kazi yako, kwenye ndoa yako. Unamtukuza Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ufalme wako uje. Tunauliza ufalme wa Mungu juu ya haki yake, amani yake, furaha yake kwenye maisha yetu, kwenye huduma zetu, kwenye kila eneo letu. Tutaomba mahali hapa. Mapenzi yako yatimizwe. Tunamwambia Mungu juu ya mapenzi yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Prayer point 4 za muhimu sana, kubwa mno, ambazo zinakunyoosha kwenye destiny yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeshukuru.
Haleluya, mpe Yesu makofi ya nguvu kabisa. Hayatoshi, sio makofi ya mtumishi Beatrice, ni makofi kwa ajili ya Yesu. Ongeza makofi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno zuri sana sana, lakini saa inakuja nayo sasa ipo, ambayo waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Lakini anasema kwa maana Baba watafuta watu kama hao wamwabudu, au watafuta watu kama hao wamwabudu. Kwa nini usiwe mmoja wao? Kama Baba anatafuta watu kama hao wamwabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Cha kuongezea kidogo hapo, wakati tunaenda kufanya haya maombi leo, kama mtumishi alivyosema, anayekusaidia wewe kumwabudu Baba katika roho na kweli ni Roho Mtakatifu, kwa sababu wewe na Mungu mnawasiliana rohoni kama mtumishi alivyosema, na wa kukusaidia hapo ni Roho Mtakatifu. Ni lazima uwe na Roho Mtakatifu, kinyume cha hapo utakuwa mwilini. Na Roho Mtakatifu unampataje? Hatua ya kwanza ni wokovu. Unapompa Yesu maisha yako, anamwachilia Roho Mtakatifu ndani yako, na yeye ndiye atakaye kusaidia kumwabudu Baba katika roho na kweli. Amen. Kwa kama hujaokoka, tutaongoza sala ya toba hapa kabla ya kuingia kwenye maombi, ili uweze kupata matokeo kwenye maombi ambayo tunaenda kuyafanya hapa. Ni lazima ndani yako uwe na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu unampata kwa kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Amen. Kwa kabla ya kuingia kwenye maombi, tutaongoza sala ya toba ili uwe na haki mbele za Mungu. Haleluya. Amen. Basi tumshukuru Bwana kwa ajili ya neno lake zuri. Unaweza ukainamisha kichwa chako na wote kwa pamoja tumshukuru Roho Mtakatifu aliyekuwa nasi akitufundisha mahali hapa.
Rama sheketera manda bosi. Rima shende.